Ameenda siku 21 hajapata majibu bado. Majibu, siri ya majibu sio maombi tu. Neno tu ni la msingi sana.
Yes, yes, yes.
Maarifa, ufahamu. Hebu niongezee Mithali 11 mstari wa 9. Maamuzi sahihi nafundisha. Uone nafasi ya elimu. Tukisema academic excellence sio tuje upate A hapa. Kuna vitu vya msingi zaidi ya kupata A.
Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe. Mithali 11:9.
Anasema asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Amen. Ndio. Aha. Bali wenye haki watapona kwa maombi ya kufunga na kusali. Bali wenye haki watapona kwa kuhamia kanisani, waache nyumba zao wahamie kanisani. Bali wenye haki watapona kwa maarifa. Sasa kwa mtu akipata maarifa amepata uponyaji. Sasa yaani stress nyingi tunazo, shida ni maarifa. Mpaka pressure watu wanapata na pressure hapo hapo. Ana msongo, yani jamaa ameokoka, anatembea utadhani ndio amebeba Tanzania yote kichwani mwake. Ana mzigo mzito na Tanzania. Maarifa yanasemaje? Ufahamu unasemaje? Anasema wenye haki watapona kwa maarifa. Manake mtu akipata maarifa yuko salama yule mtu. Sasa ukipata maarifa kwenye eneo la maombi, shetani hata kudanganya kwenye maombi hata siku moja. Sawa? Wasio na maarifa kwenye maombi aisee, yani akifunga nusu siku tu alishaonana na malaika tayari. Bwana asifiwe. Mimi na neema, yani nikiacha kunywa chai tu malaika wananitembelea. Asante kwa neema uliyopata. Lakini mbona mwishoni wanakudanganya wale malaika? Kwa nini usipambanue kwamba haya ni mapepo sio malaika?
Majini.
Sio? Alikuja yana kanzu ndefu kanzu. Una maarifa. Wenye haki wanapona kwa maarifa.
Yes.
Yaani tunaweza tukaona tukasema wewe sio Mungu wewe. Sasa mmoja alikuja kwenye maono, anaona mtu anakuja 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 anakuja. Alipofika akamwambia mimi ni Yesu wa Nazareth. Nimekuja kuambia mwanangu nakupenda. Akamwangalia hivi akamwambia kama wewe ni Yesu nionyeshe alama za misumari mkononi. Akapotea.